Katika hafla hii leo tarehe 23 ni siku ambayo Premium Active wanakuja kutoa CSR, Corporate Social Responsibility, kama mchango wao kwa jamii kwa namna ambavyo wamekuwa wanafanya shughuli nao hasa wakulima. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa upo kwenye harakati hizo za kushirikiana na wadau katika kufanya shughuli za maendeleo, na kwa mwaka huu wadau wote ambao tunawaratibu, lengo ni kutaka waweze kuchangia na hizo fedha ziende kufanya shughuli za elimu. Kwa hiyo michango yao ambao watachangia wakiwemo na Premium, wanaenda kuchangia kwa ajili ya utengenezaji wa madawati kwa ajili ya shule zetu za msingi na shule zetu za sekondari kwa mkoa wote wa Katavi.
Kama utangulizi ulivyosema, sisi kampuni ya Premium Active Tanzania Limited tumekuwa tukifanya kazi katika mkoa wote wa Katavi, na kwa bahati nzuri wilaya ya Tanganyika ndio tunafanya kazi kwa sehemu kubwa sana. Sisi kama kampuni tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa uongozi wa wilaya yako na wilaya zingine pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa uongozi thabiti kabisa unaotufanya tufanye kazi bila shida yoyote. Tunafanya kazi kwa amani, tunapata ushirikiano kila tunapohitaji. Kwa mkoa wa Katavi mwaka jana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kampuni ya Premium ilikuwa na vyama 14, vyama vya ushirika vya msingi 14. Na katika vyama hivyo tulitoa kiwango cha uzalishaji cha kilo milioni 11,600,000. Lakini ilipofika mwisho wa msimu tulikuwa tumenunua kilo milioni 8,387,000 kwa mkoa wote wa Katavi, ambazo kwa ujumla wake zilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 19,771,000. Kwa shilingi za Kitanzania ni karibu bilioni 49.429. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kiwango hicho hicho cha fedha, ukitaka kujua tunalipa kiasi gani cha ushuru kwenye halmashauri za mkoa wa Katavi, ushuru ambao tumelipa ni kama dola za Kimarekani 593,000, sawa na karibu shilingi za Kitanzania bilioni 1.482. Kama kampuni tunaamini hiki ni kiwango kikubwa cha fedha ambacho kinaweza kikaleta chachu katika maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Katavi, lakini pia katika halmashauri zetu. Kwa msimu unaokuja, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia tumetoa uzalishaji katika mkoa wa Katavi kwa ujumla wake tunatarajia kuzalisha kilo milioni 10,700,000 kutoka katika vyama vya ushirika vya msingi 16 ambavyo vimefunga mkataba na kampuni ya Premium. Tunaendelea kushukuru vyama hivi kwa kuendelea kutuamini na kufanya biashara nasi kwa uaminifu mkubwa.
Ndugu mgeni rasmi, lengo la shughuli hii ni utoaji wa fedha kwa ajili ya kuchangia huduma za jamii kwenye maeneo yetu yote ya uzalishaji. Na kwa shughuli hii ya leo, kampuni ya Premium Active Tanzania inayo furaha kubwa kuwa sehemu ya wadau wako wa maendeleo ya wilaya kwa kurudisha sehemu ya faida inayopatikana kwa wabia wetu wa biashara ambao ni wananchi wa wilaya ya Tanganyika, Mpanda na Mlele. Ndugu mgeni rasmi, katika kufanikisha hili, kampuni ilipokea miradi ya kipaumbele kutoka kila kata yenye vyama vya ushirika vya msingi vinavyofanya kazi na kampuni ya Premium. Tunajua ni vigumu kampuni kuweza kukidhi mahitaji yote ya kila kata, lakini kwa sasa kampuni itatoa kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 50,300,000, ambazo kati ya hizo milioni 31,800,000 ni kwa ajili ya wilaya ya Tanganyika, milioni 7,280,000 ni kwa ajili ya wilaya ya Mlele na milioni 11,220,000 ni kwa ajili ya wilaya ya Mpanda. Fedha hizi ni kutoka kwenye zaidi ya shilingi milioni 105 zinazotolewa kwenye kata zote za mikoa minne ambayo kampuni hii inafanya kazi. Utaratibu huu unazingatia kiwango cha uzalishaji kutoka katika kila kata.
Kata nufaika kwa wilaya za Tanganyika, Mpanda na Mlele ni Katumba, Ugala, Mpanda, Ndongo, Kabungu, Mishamo, Ilangu, Katuma, Kasekese, Bulamata, Mlele, Ilela na Utende.
Nichukue nafasi hii kuwaomba kwenye shughuli za zao lijalo la mwaka huu. Naomba jitihada zile mlizozifanya mwaka jana za kuharakisha masoko muendelee nazo, kwa sababu wakulima wanapenda walipwe fedha zao mapema. Wanapolipwa ndo wanapata muda wa kupanga tena shughuli nyingine za maendeleo. Kwa hiyo hili niwaombe sana mkalifanyie kazi, muendeleze mwendelezo wa kutoa tumbaku zenu mnazozinunua kwenye magodauni zitoke mapema.
Na sisi madawati haya tunayataka inapofika tarehe 30 mwezi wa 12 yawe yameshakamilishwa kutengenezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyewe atayakabidhi rasmi kwa watumiaji. Sasa maelekezo ambayo natoa hapa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji wote ngazi za kata hizo ambako fedha zitaingia. La kwanza, hakikisheni kwamba akaunti za kata hizo leo leo zinawafikia Premium, ili nao leo ama kesho wawe wameshaingiza fedha hizo kwenye akaunti, ili fedha ifike, ili inapofika kuanzia Jumatatu wanaohusika kwenye hizo kata nao wakae vikao vya kupata watu wa kutengeneza madawati, na madawati haya ni madawati bora. Na kwa sababu hatunao maafisa elimu wa msingi na sekondari ambao watawakilisha maafisa elimu wenzao, na ninyi mkitoka kwenye forum yenu muwaeleze kwamba madawati haya ni bora na muyasimamie, tunapofika tarehe 30 mwezi wa 12 yao yamekamilika. Turudie kuwashukuru tena na tuendelee kuahidi kama serikali tutaendelea kuwapa support wakulima, tutaendelea kuwapa support makampuni ambayo yanafanya vizuri. Kama mkifanya vibaya tutawaambia kwamba hapa hapana. Mkifanya vizuri tutafurahi, tunatamani tufanye vizuri ili tuweze kumpa heshima rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu dhamira yake ya kubadilisha uchumi wa taifa letu, lakini kuongeza tija ya kilimo, kuwafikia wakulima na kuwapa thamani yao, ndiyo dhamira yake. Chama cha Mapinduzi, kama ambavyo mwenyekiti amesema hapa, kinataka kuona wakulima wanashamiri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.